Unavyoona hapa basi wageni wangu wako tayari, kwa hivyo nitawapatia fursa kila mmoja aweze kujitambulisha majina yake na ni shughuli gani ambazo anajihusisha nazo. Kwako.
Mimi naitwa Raphael Brave Magero. Mimi ni mshauri nasaha kwa mambo ya jamii na ndoa, na pia mimi ni mwalimu wa sheria, na mwisho kabisa mimi ni rais wa Polygamy Kenya, President of Polygamy Kenya.
Kwa hivyo leo tuko na fursa adimu ya kuwa na rais ambaye anashughulika na masala ya polygamy, ya ndoa ya mke zaidi ya mmoja ndani ya studio.
Kweli kweli kabisa kabisa.
Bila shaka umefika. Dada, na wewe pengine majina yako?
Ndiyo, mi naitwa Priscilla Mohio, nafanya kazi katika kampuni inajiita Sendi. Na niko hapa kama kuja kujadiliana mambo ya wafanyikazi kwa sababu mimi nimeandika wengi, nina watoto wawili na ningetaka pia kushare my experience.
Bila shaka.
Yeah.
Na mbali kule ni wakili, lakini wakili atueleze mwenyewe majina yake.
Kwa majina naitwa Elias Mutuma, mimi ni mwanasheria ama wakili wa hapa Nairobi na sehemu zingine hapa nchini.
Na basi kwa kuanza nitakwenda kwa dada, maanake wanasema ladies first. Umetuambia kwamba uko hapa ili kuweza kupatiana ushauri na nini na nini.
Yeah.
Je, kwa mtazamo wako hili suala la wafanyikazi wa nyumbani unalichukulia vipi wewe?
Kwangu mfanyikazi wangu wa nyumbani mu hutaka kumtreat kama mmoja wa familia yangu, na ni kwa sababu ananitunzia watoto wangu. Sasa kama hatuna relationship ile mzuri, atanitesea watoto wangu. So wakati naenda kutafuta mfanyikazi, kitu ya muhimu ni kuona anaweza fit kwa familia yangu, tunaweza sikizana in terms of values. Mtanisamehe, nitaongea Kizungu kidogo.
Hakuna wasiwasi.
So wafanyikazi kwangu ni part of the family. Ni muhimu wawe part of the family, na ni muhimu pia umtreat kama mtu ni mwanadamu. Ule si mnyama, ule ni mwanadamu kama wewe, na kumtreat vizuri ni muhimu pia.
Raphael, nikija kwako wewe kama rais wa wanaume ambao wako katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja, bila shaka visa vya wafanyikazi wa nyumbani ni kitu ambacho ni cha kawaida kwenu. Kuna tetesi watu wanasema kwamba wasichana wakiandikwa nyumbani wengine wanakuja wanapindua serikali. Je, masala kama hayo nyinyi mnayashughulikia namna gani?
Masuala kama haya mimi nimeyapata mengi kwa meza yangu. Wasichana wale wanaandikwa kama wafanyikazi huko nyumbani. Ukweli ni kwamba mama mwenye nyumba asipochunga ndoa yake kabisa, yeye atampindua huyo mfanyikazi huyo. Yeye huona kwamba mama aliyefaulu na na maisha mazuri sana ni huyo aliyemwandika. Kwa hivyo nachukua fursa hii, kama wewe umeolewa na umeandika mfanyikazi, heshimu ndoa yako na uichunge kabisa. Otherwise competitor yako tu hapo karibu, ukilegeza kidogo mambo yanaweza kwenda mrama.
Sasa msichana huyu amekuja nyumbani kufanya kazi ama amekuja kwa mashindano? Unatuambia competitor, unatuogopesha sasa.
Sasa kwa kuanza ningependa kusema hivi, wakati unaandika huyu msichana aje kufanya kazi na kulinda mali yako nyumbani, wewe baba na mama mshirikiane, muwe kitu kimoja. Kulingana na mimi, huyu awe kama mtoto wako. Mimi nimeandika wafanyikazi wasichana wanakuwa kama watoto wangu na wachukua kama watoto wangu, na kuna mahali hawawezi kufika. Usiwapatie freedom kila mahali. Ukiwapatia freedom kila mahali, ndiye atakusoma, akishakujua atafanya kitu chochote. Huyu ni mfanyikazi kama wafanyikazi wengine, anatakana kulipwa vizuri, kupewa off, kupewa nafasi ya kutosha, ili akiwa free aende pia kufanya mambo yake huko. Anapokuwa mkubwa apewe pia fursa, akitaka kwenda kuwa na marafiki zake, kwenda kuolewa, anaweza kuolewa upande mwingine ama kwa mtu mwingine. Lakini nachukua jukumu hili pia kuwaonya wanaume wale ambao mfanyikazi akishaandikwa anafanya kazi ya kulinda watoto na mali hapo kwa nyumba, wewe unamgeuza anakuwa tena bibi. Hayo ni makosa kwa wewe mwanaume, na kwa msichana yeye mwenyewe pia ni makosa. Yeye alikuja kufanya kazi, azingatie mambo ya kufanya kazi. Anapotaka kuolewa anaweza kutafuta ndoa mahali pengine ili heshima iweko.
Sawa, kabla hatujalizamia kwa kina suala hilo la mume kumgeuza bibi msichana wa kazi, nitarudi kwako Priscilla. Bwana Raphael hapa ametuambia kwamba mama anastahili kulinda nyumba yake.
Ndio.
Pengine wewe kama mama na mwanamke ambaye umeajiri wafanyikazi mbalimbali, akisema mama anastahili kulinda nyumba yake, anastahili kuilinda vipi pengine?
Na I think anamaanisha kuwa uchunge bwana yako.
Bwana anachungwa?
Achungwe.
Kwa hiyo anamaanisha umpikie, sijui anamaanishaje, lakini I think
Nafikiri lile ninajaribu kusema ndoa ichungwe na iheshimiwe. Yeye alikuja kufanya kazi, mambo ya ndoa na kuingia kwa mambo yenu ya private, wewe na bwana yako ni mchunge. Msipochunga hao huwa wanateka advantage. Kitu mfano rais hapa, wewe usijifanye boss, kazi zingine usifanye. Kuna chumba kinaitwa bedroom. Ikiwezekana kama mimi nimeweka masharti, maid wangu hakanyagi bedroom. Bibi yangu anaweza kuosha bedroom, kutengeneza bedroom vile vilivyoko hapo, kwa sababu that is our private house. Msimpatie mamlaka kila mahali, anaweza kuteka advantage ya hayo mamlaka. Hayo ndio nilimaanisha.
Sawa sawa. Wakili, nije kwako. Kuna masala mengi ambayo yanaibuka wakati mtu anapoajiri msichana wa kazi. Ni umri gani sahihi ambao mtu anastahili kuajiri mfanyikazi? Maanake hapa kama alivyosema Bwana Raphael ni kwamba yeye wake anawachukulia kama watoto, lakini utapata wengine wanaandika watu ambao ni watu wazima hata wamewapita kiumri. Umri sahihi kisheria ni upi kwa mtu kuajiriwa kama mfanyikazi wa nyumbani?
Kwanza wacha nieleze mfanyikazi wa nyumbani ni nani, sababu naona tunachukulia kwamba mfanyikazi wa nyumbani ni msichana yule wa kazi peke yake, lakini ukiangalia katika sheria zetu za Employment Act na Domestic Workers Law ambayo ilipitishwa mwaka wa 2011, inamtambua mfanyikazi wa nyumbani kuinclude yule msichana wa kazi, mpishi wako ambaye anakuja kupikia, mtu ambaye anakuja kufulia nguo, driver wako, gardener wako, hao wote wanachukuliwa kama wafanyikazi wa nyumbani. Kwa hivyo tusichukulie peke yake ni msichana wa kazi ambaye anatambulika kama mfanyakazi wa nyumbani. Mtu yeyote ambaye anafanya kazi kwako nyumbani, private house, huyu anajulikana kama domestic worker na amelindwa kisheria. Na ukiangalia katika Employment Act, mtu ambaye ana haki ya kuajiriwa kazi ni mtu ambaye amehitimu miaka ya kuajiriwa, miaka 18. Kama wewe umeajiri mtu ambaye ako na miaka chini ya miaka 18, hiyo ni child labor, sababu yule ni mtoto katika kisheria na unaweza chukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo kujibu swali lako, ni mtu ambaye yote ambaye amehitimu miaka 18 na kuendelea.
Na wao wana umri wao ambao wanastahili kustaafu, maanake tunajua wafanyikazi wengine ukifika miaka fulani unastahili kustaafu. Je, wafanyikazi wa nyumbani wana kisheria wanastahili kustaafishwa ama ni vipi?
Katika kustaafu italingana na mkataba wako na mwajiri wako, kwa sababu watu ambao wanafanya kazi katika private sector hawana miaka ya kustaafu. Hata hapa Citizen sidhani ya kwamba kuna miaka ile ambayo lazima itahitimu alafu ambaye umestaafu. Kwa hivyo italingana na mkataba wako wa kuajiriwa. Na labda nieleze kidogo hapo. Mfanyikazi wa nyumbani amelindwa kama mfanyikazi mwingine yote yule ambaye ako katika serikali, na sababu yote anachukuliwa kama ni mfanyikazi. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba unapoajiriwa kama msichana wa kazi ama mfanyikazi wa nyumbani, lazima namba one kuwe na mkataba kati yako na mwajiriwa wako. Usikubali tu kuajiriwa pale nyumbani na hakuna kitu chochote ambacho kinaonyesha ya kwamba umefanya nini, umeajiriwa. Sheria inasema ya kwamba kama uko na kusudi la kuajiri mtu kwa muda zaidi ya miezi 3, lazima umpatie mkataba ambao umeandikwa kisheria. Bila kumpatia huo mkataba, kumaanisha kwamba wewe umevunja nini? Umevunja sheria.
Na bila shaka masala tata hayo yanaibuka, maanake najua wazi watazamaji wetu kwa sasa wako hapo na wanaandika, wana take notes wenyewe, wanasema sijui watu wakarudi nyumbani wakaambiwa kuanzia leo nataka mkataba, lakini kama ni sheria ndivyo inavyosema, bila shaka itabidi tuende hivyo.
Hiyo ndio sheria.
Wanawake wanajisahau, wanasaidiwa katika majukumu yao, lakini tunajua kwamba wanaume nao pia husaidiwa katika majukumu yao. Bwana Raphael, inakuwaje mwanamume naye badala ya kukaa kushughulikia nyumba yake anakuja tunapata kwamba ama tunasikia taarifa kwamba mama pengine anatembea na shamba boy, anatembea na house boy?
Nataka kujibu swala hili kwa njia hii. Ndoa ni furaha na ni yenu watu wawili. Kuna wanaume wale hawana nafasi hata wakitoka kazini kwenda kwa nyumba. Uwe na nafasi na jamii yako, uwe na nafasi na bibi yako. Tumepata visa kwamba kuna wanaume hawana nafasi hata na watoto wao. Wanatuambia kwamba hawa watoto tumewapeleka shule, wanasoma huko, hiyo ni shughuli ya walimu, sisi hatuna shughuli na hawa watoto. Hiyo makosa. Ndoa ni yenu wawili na nyinyi paka myaitunze. Kutoka kazini unapitia mahali pengine, pengine kwa kinywaji, kwa baa huko, huna nafasi na bibi yako. Haya ndio huchangia. Huyu ni binadamu, umemwacha kwa nyumba, mpaka uwe na nafasi na yeye, na iwe tofauti kati ya wewe na bibi yako na heshima zake na wafanyikazi wale umeandika. Ukae na wao waambie, nyinyi wafanyikazi ni kama watoto wangu.
Mpaka mtupatie heshima mimi na huyu mama. Shida ikiwako mweleze mama ama mweleze mimi, lakini kwenu sisi ni wazazi. Sasa mkiwapatia all that freedom, they take that freedom. Ni wewe mwenyewe huna nafasi na bibi yako, hukai naye wiki mzima, ukai na bibi yako akueleza hali yake iko vipi, huna nafasi na yeye. Sisi ndio huchangia hayo. Ndoa uliingia ndani ya nini? Marriage is all about responsibility to each other.
Lakini wengine wanasema kwamba mimi nikishakupatia pesa, maanake wengi wanasema watu wengi wanaingia katika ndoa kwa sababu wanataka pesa.
Aha.
Ukishampatia kila kitu ndani ya nyumba, umempatia na wafanyikazi, hiyo inatosha?
Aha. Kuolewa, maana ya kuolewa sio pesa, sio central bank, sio gari, sio wallet. Maana ya kuolewa ni kuchagua msichana unayempenda. Mimi na mabibi wawili nawapenda, nakaa nao, nachukua muda na kukaa nao, nawapenda kuliko wanawake hao wengine, mpaka niwe na muda na wao. Kuolewa kwa pesa ama mali ndio huleta tabu kama hizo. Mali kando, pesa kando, uhusiano wenu na bibi yako na bwana yako ni upi? Ni muda gani unachukua wewe kukaa pamoja naye mpaka hao wenye wako kando wajue hawa watu kweli wanapendana, na kupita katikati yao ngumu.
Haiwezekani.
Yeah.
Na Priscilla, kuna masala mengi hapa yameibuliwa kuhusiana na mshahara na nini na nini, na wakili pia nitakuja kwako muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa kwamba tupate mapumziko kidogo, kisha SemaNaCitizen itaendelea muda usiokuwa mrefu. Kumbuka kwamba mtazamaji, pia wewe una fursa hii adimu ya kuweza kusikika hapa ndani ya SemaNaCitizen ni kupitia 22422 na pia kwenye mtandao wetu wa Twitter. Wasichana wangapi mpaka kufikia sasa?
Na watoto wawili, mmoja ana miaka 10 na mwingine ana miaka 3. So tuseme kama wasichana 10 hivi na 10 na
Kama wasichana 10. Na pengine ni kitu gani ambacho kimefanya wewe unawabadilisha wabadilisha mpaka kufikia hapo?
hiyo issue pia amemention ya ma watchmen nime experience mara mingi. Mi kuna mmoja niliamka asubuhi nikakuta hayuko kwa nyumba. Alafu mdogo namuona hapo karibu tu pale watchman anakuja kumtembelea akimletea chakula, nikajua huyu aliolewa na watchman. Na hata hakukaa miezi 2. So shida ingine pia ni kuna mmoja ambaye nilikuta akona unfortunately ARVs kwa bag yake na hakuwa amenijulisha kwamba akona ukimwi. Na hiyo hapo sikuwa very comfortable because hii ni information nafaa kuambiwa at the beginning ndio nijue, ndio ni make decision ambayo iko informed. So hiyo ni reason nyingine. Na hiyo ingine ni kwamba kuna moja nilipata ameiba vitu zangu, nikamwambia aondoke. So shida ni mingi katika hiyo relationship ya wasichana.
Sasa wewe unakaa nao vipi? Maanake wengine wanasema kama Pierre alivyosema, ukimweka akiwa rafiki itakuwa hakuna siri baina yenu, pengine atakuwa mwazi kwako, pengine wewe ni mkali sana, ma wewe unaficha mambo mengi sana mpaka anakuona vipi?
Sasa mimi kile nimefanya this time round, nimeandika a mature lady. She's above 40. Na tusumbuanangi, tuna hiyo heshima kati yetu. Na kile nimefanya, nime make sure nimemwambia kile anafaa kufanya. For example, ako na schedule ako na timetable ya chakula. Anajua Monday ni siku ya hii, Tuesday ni ya siku ya hii. Anajua Monday anafaa kufanya 1 2 3, Tuesday anafaa kufanya 1 2 3. So hiyo ina clarify maneno mingi sana. Sasa hatukosani sana. So kitu kingine ni kwamba namheshimu kama mfanyikazi. Off yake anaenda off yake. Mshahara nampatia on time. Hakuna mambo ya kukorofishana sana. Na hii ni kwa sababu pia, sababu yeye ni mtu machua, asumbui na wanaume na maneno mingi.
Haya, nije kwako wakili. Kuna mmoja hapa hajaniambia anaitwa nani, lakini anasema nafikiri ni suala ambalo pia Priscilla ameligusia hapo. Wangu nimekaa na yeye miezi 6, jana nikaangalia vitu vyake nikapata ARVs hapa, nifanyeje? Sijamuuliza kitu.
Ieleweke ya kwamba kuna sheria ambaye inawalinda watu ambao wako na virusi vya ukimwi ambayo inaitwa HIV Prevention and Control Bill ama Act, ambayo inasema jambo la kwanza, hauwezi mbagua mtu ambaye ako na ukimwi. Kwa hivyo hakuna haki ya kufanya kazi kwako nyumbani hata kama yuko na ukimwi. Ukimbagua basi utakuwa umetenda vibaya na kinyume cha sheria.
Sheria hiyo haisemi kwamba atakapokuja pengine awe mwazi ya kueleze, maanake na hakika kwamba hofu yake hapa ni huyu dada hakumueleza kwamba yeye ni mgonjwa.
Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kujadili tukiuliza kwamba wakati yule msichana alikuja, kuna mkataba ambao mliingia na yeye, sababu ule mkataba ungemweleza ya kwamba kuna mambo fulani ambayo ningependa wewe unieleze kuhusu afya yako. Na kama wafanyikazi wanahepa sana jambo la mkataba, lakini kama mlikuwa na mkataba na yeye itaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa na jukumu la kukueleza hali yake ya kiafya. Lakini kama hakuna mkataba, sheria inasema ya kwamba maneno ambayo yule msichana atatamka wakati kuna tatizo lolote yatachukuliwa kama terms of the employment. Kwa hivyo ni muhimu sana unapoajiri msichana, hebu muoji, Umuulize historia yake iko namna gani. Ikiwezekana muingie katika mkataba na yeye, na hivyo itazuia mambo mengi wakati kuna tatizo, lakini hauwezi mlazimisha. Na nimeona yakifanywa sana na kina mama ambao wako nyumbani, kumpeleka yule msichana wa kazi hospitali, na pia ukasema ya kwamba wacha niende nikupimishe kama uko na homa ama kumbe jambo lile ambalo linamfanya ampeleke hospitali ni kuenda kupimwa kama ako na ukimwi. Hauwezi mlazimisha mtu yoyote kupimwa ukimwi kama hataki. Hilo ni kinyume cha sheria.
Kwa hivyo iwapo yule msichana atakuja baadaye agundue kwamba huyu mama alinipeleka kupima ukimwi, anaweza kumshtaki.
Itakuwa ni hatia kubwa sana, na hata yule daktari ambaye alifanya kile kipimo bila kumjulisha yule msichana atakuwa pia amekiuka sheria.
Nije kwako Bwana Raphael. Kuna mmoja hapa anasema anaomba namba ya simu ya huyo Bwana Raphael, sijui utakubali tumpatie baadaye.
Ya, nitakubali. Mimi mtu wa watu, pengine nataka usaidizi kutoka kwangu, baadaye nitakubali.
Suala la mishahara. Kama alivyotueleza wakili hapa ni kwamba kiwango cha chini zaidi mtu anastahili kulipwa ni ngapi?
11, 12 hapo minimum wage.
11,000. Wewe kama rais wa watu ambao wameoa mke zaidi ya mmoja na pia ni baba ambaye pia umeajiri, unadhani suala la mishahara linastahili kushughulikiwa na nani? Ni mama anastahili kumlipa msichana ama ni baba anastahili kumlipa?
Swala la mshahara linafaa kushughulikiwa na wote kulingana na kazi ile anayetenda huyo mfanyikazi wa hapo. Na nikirudi nyuma kidogo, mambo ya waajiri, nyinyi wawili, baba na mama. Mimi najua kwa kawaida mama huwa karibu na msichana yeyote, hata kama ni mtoto wake, kuliko hata baba. Awe free naye, amwambie vile nilisema, wewe ni mtoto wangu, ukiwa na shida yote unieleze. Na mambo haya mshahara, serikali pia inataka kuingilia ndani na wahisani na stakeholders ili hao watu walipwe mshahara vizuri kulingana na labor laws vile wakili amesema. Kulipwa mshahara duni, kudunishwa kwa hali yao ya chakula and so on, ingawa wengine huwa wana exaggerate, unamwachia chakula ya mtoto na yake anakula yote. Unaona, mshahara utafanya yeye pia ajipange. Huyu mtu hakai na wewe miaka yote. Kujipanga kwake anaweza kupata vitu zake zile anataka, nguo nzuri and so on. Hata umweleze kwamba wakati utakapotoka hapa, utoka hapa na jina nzuri kama ule mtu aliwahi kufanya kazi. Lakini kumdunisha, utapata kwamba mahali pengine kazi inafanywa vizuri kabisa, lakini hata huyo mfanyikazi wa shamba umeandika na huyu maid wa nyumba mwenye umeandika, hali yao vile unawatreat, uwatreat vizuri. Na sasa hawa wanaweza pia kuungana kwa sababu wanalinda mali yako kukukosea.
Lakini kuna wengine wanasema huwa hawana shukurani, hata ukamtreat namna gani, akitaka kukuendea kinyume atakuendea kinyume. Mtu kama huyo utamsaidia namna gani?
Ndio mada vile alisema na waajiri wengine wale wanaandika wafanyikazi, usiokote tu mfanyikazi kwa street alafu uende kumwandika. Hata ukishamwandika anapokufanyia kazi, fata polepole, ujue origin yake. Ikiwezekana vile wakili amesema awe 18 years and above, origin yake ni wapi, uwe na copy of his ID card, na mnapokaa hapo pia kuelewe. Kama mimi naeleweka kama mtu wa sheria, utafanya makosa, utachukuliwa hatua, uwe mtoto, uwe nani, uwe nani, amuelewe. Sio kumweka karibu kama ule mtu ambaye hawezi kufanya kitu chochote. Ajue kwamba mpaka wangu ni hapa na hapa ni hivi, na ninalipa kiasi hiki na niwe free kufanya kazi kulingana na hali vile ilivyo namna hii. Amuelewe.
Na tukiwa pale kwa mshahara, tusichukulie peke yake ni mshahara ambayo unapaswa kumlipa yule binti ambaye anafanya kazi kwako ama kijana mfanyikazi.
Binti ama kijana?
Ieleweke ya kwamba kuna ile ambayo tunaita malipo pia ya ziada. Mfanyikazi anapaswa afanye kazi kwa masaa 8 kwa siku, kwa wiki masaa 52. Kwa hivyo kama anazidi yale masaa inabidi wewe unamlipa overtime.
Lakini mtu atasema kwamba wewe wala kwangu walala kwangu, watumia vitu vyangu, kisha utamlipa nini?
Ni kweli kabisa.
Maanake hata makazini wengine tunafanya kazi na hatuna overtime. Sasa iweje msichana wa kazi?
Ni kweli, lakini hivyo ndio sheria imesema ya kwamba lazima yule mtu mshughulikie. Kama amefanya kazi zaidi ya masaa ambayo yamekubalika kisheria, lazima utamlipa overtime. Na hilo ni jambo ambalo najua watu wengi hawalitilii maanani. Kwa hivyo wakati mtakosana na yule mfanyikazi, akikupeleka kwa afisa wa leba, ataenda ahesabiwe masaa yale yote amefanya kazi overtime, itakuja pesa mingi sana na lazima utamlipa.
Wafanyikazi hao tukiwa tutakwenda kisheria, pengine unasema tumpatie overtime, nani anafaa kumpa chakula? Nani anafaa kumnunulia sabuni? Nani anafaa kumnunulia pengine vitu vyake vya kujistiri wakati anapokuwa katika siku zake za mwezi?
Ndio maana nilianzia na kusema kwamba muwe na mkataba, umweleze ya kwamba mshahara wako ni 20,000, lakini 10,000 inaenda kwa malazi yako, kwa chakula chako, kwa mafuta yako. Mkihesabia na sasa hiyo yote, mwisho utamwambia ile pesa ambayo ninakupatia taslimu Ni 10,000. Kwa hivyo yale yote ambayo mengine atakuwa ametumia itakuwa imehesabiwa katika mshahara wake. Na pia ukumbuke ya kwamba pia mwajiri anapaswa kumchukulia mfanyakazi wa nyumbani NHIF na malipo ya uzeeni. Hayo ni mambo yote lazima yatekelezwe kisheria.
Hizo wanasema ni details. Sasa kuna huyu dada ambaye ana mtoto pengine amejifungua, anastahili kurudi kazini, anahitaji mtu wa kukaa na mtoto wake. Dada huyu pengine mshahara wake kazini anapata 45,000, akija akikatakatwa anabakia na shilingi 20,000. Ataweza kweli kuajiri mfanyikazi amlipe 11,000?
Sasa hilo ni decision ambayo lazima ufanye kabla umwajiri, sababu haki zako na haki zake hazipaswi kuwa zinaitafiriana. Kama wewe umeajiriwa mshahara wa kiwango cha chini, ni kumaanisha kwamba labda hautaweza kumwajiri msichana wa kazi, lakini hauwezi sema ya kwamba
Lakini tunaona wengi wanakubali kulipwa 4,000, 5,000, hawana shida.
kukubali haimaanishi ya kwamba hamtatii sheria. Sheria hawezi sema tumekubaliana kwenda chini ya nini ya sheria. Yule msichana wakati mtakosana na yeye, na mara mingi ugomvi ukitokea ndio hapo anaenda kuripoti kwa labor officer, itabidi sasa wewe unamlipa zile pesa ambazo sheria imesema alipwe.
Haya basi, tukiangazia hawa ambao wanajaribu kusema nasi hapa, huwa ananiambia Mwanahamisi, mimi nalipwa 4,000 na chakula najinunulia, mara nyingi naachwa nyumbani bila chochote, na chumba cha kulala naachiwa nitengeneze. Akiambiwa panguse kiatu na mume wake hawezi, ananiambia pangusa kiatu ya baba fulani, yani ananitumia vibaya. Priscilla, utasemaje hapa? Maanake hapa naona imelengwa sisi wanawake.
Kwanza 4,000 ni pesa kidogo sana. Na kama anajinunulia chakula, I'm sure habakishi kitu at the end of the month. Alafu hiyo mambo ya piga viatu rangi, hiyo inategemea na relationship yako na bwana yako. Kama mi bwana yangu anatakanga nimserve chakula, anataka nitandike kitanda. So hiyo ni vile tunasikizana. So kuna wanaume wengine hawajali kama ni wewe mtaserve chakula ama ni msichana wa kazi. So like vile alisema, ni relationship between the two of you.
Na kuna mmoja hapa amesema mwajiri wake yeye hata hajui watoto wake wanaendelea namna gani, maanake ni mtu ni hasla, anatoka saa 12 asubuhi akirudi ni saa 4 usiku. Mtu kama huyu atasaidika namna gani?
Naweza sema pia mimi saa zingine huwa na feel niko mahali hapo kwa sababu niko shule na niko kazini. Saa mu naingianga nyumbani saa 3. So kile imefanya nifanye weekend yangu sasa ni watoto wangu tu. So like vile alisema, you have to find time to take care of your kids and be with your children and your husband as well. Ni muhimu sana kufanya hivyo.
Sawa basi, hebu tuangazie pia maoni katika mtandao wa kijamii wa Twitter, sijui wanasema vipi huko Masi. Haya, huyo tunamwona anaitwa Niki Nyaribu anasema hapo kwenye mkataba ndipo limenigusa. Wakati mfanyikazi amedhulumiwa kikazi akiwa na mkataba, ana jambo la msingi kisheria kujitetea. Sheria pia inasemaje kuhusu mishahara yao? Nadhani tumelifafanua hilo kidogo, lakini hilo lingine tutaligusia. Chris wa Under 18 anasema wakati umemtesa yaya na kumdhulumu, hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo huchangia yeye kuwa na fikra za kumtesa mwanao. Yaya sio mnyama, ni watoto wa watu na ni binadamu. Mayaya wakidharauliwa pia na wao wanaamua kuwatesa watoto wa waajiri, so you have to treat her as human being with love and care. Huyo ni Emuria Ekale. Na huyu Bonia anasema ni hatia, kwani kupewa kazi ni heshima, na hivyo mtu anafaa kuheshimu mwenye nyumba ambaye ndiye mwajiri wake. Hapa naona kwamba sana tumezungumzia pengine haki za huyu mfanyikazi, lakini kuna waajiri ambao pia na wao wanapitia makubwa kwa watoto wao, na pengine huu utakuta si mtu ambaye pengine ni mbaya, mwingine tu anakuja na hasira zake. Kuna visa vingi ambavyo tumeviona vya mayaya kuweza kuwadhulumu kimapenzi watoto wadogo. Inafikia wapi kwamba mwanadamu yule ambaye umemwandika na ukamwamini na nyumba yako akawa hivyo? Na mkiletewa kesi kama hizo, wakili, mnazishughulikia namna gani?
Majukumu ni ya mwajiriwa na mwajiri. Hauwezi sema ya kwamba tunatetea haki peke yake za mwajiriwa. Hata mwajiri pia ako na haki zake. Na ndio nimesema tangia mwanzo, hebu kuwe na maelewano kati yako na mfanyakazi. La kwanza, hebu mfanyie training kidogo, ndio akifanya kazi ajue ya kwamba niko equipped kufanya kazi ambaye napaswa kufanya. Wakati anafanya makosa, Uko na haki ya kwenda kuripoti kwenye polisi, sababu nimesema ya kwamba hiwe ni mtu ambaye ako na umri wa kufanya kazi 18 na kuendelea. Kwa hivyo atachukuliwa hatua kama mtu mwingine yote ambaye amefanya hatia na ameenda kinyume cha sheria.
Kuna kesi ambazo zimefikishwa police station na zikafika kwenu nyinyi kama mawakili kweli?
Zimefika nyingi sana. Tuliona juzi kuna msichana ambaye alipatikana amemtesa mtoto mdogo, amemkanyaga, amemrusha. Hayo ni mambo ambayo yanashughulikiwa kisheria, na yule mtu atashikwa apelekwe mahakamani kama kawaida na atahukumiwa. Kwa hivyo mwajiri pia amelindwa kisheria, si kusema kwamba amewachiliwa.
Na wale ambao wanafanya dhuluma hizi alafu wanatoroka, sheria itamlinda vipi huyu mwajiri?
Ndio nilisema jukumu ni kwa mwajiri. Unapomchukua mtu wa kufanya kazi nyumbani, umemuelewa vipi? Ni nani ambaye amekuletea yule mtu? Mmeingia katika mkataba, kuna reference yote, kuna mtu ambaye unaweza mfuata useme ya kwamba huyu mfanyikazi wa nyumbani ametumwa kwangu kutokana na fulani na fulani. Ndio siku ambaye atafanya makosa unaweza kumtrace na umpeleke mpaka police station.
Aya, kuna mmoja hapa ananiambia, Mwanahamisi, house help wangu tuko free na yeye, hata akitaka kwenda kwa boyfriend wake ananiomba ruhusa, hadi boyfriend yake anajua mimi ni shemegi. Priscilla, wako mtafikishana hapa ama unaona pengine mipaka inastahili kwa wapi?
Hapana. Ah, hiyo ni sasa ni too much in my opinion.
Nafikiri hapo mimi nitachangia kidogo. Kuna rafiki yangu amekuwa na mfanyikazi wa nyumba, akakuwa mkubwa. Akawa wazi mambo ya kuongea wazi kwamba wewe sasa umekuwa mkubwa na nikikupa off sijui wewe huenda wapi. Yeye alimwambia mimi huenda kuona boyfriend wangu, hata nataka kuolewa na yeye. Huyu alimwambia kuja na huyo boyfriend wako hapa, yeye pia ni mtoto wetu, tuweze kumjua. Alimleta hapo siku ya off, wakakaa hapo, akaandaliwa chakula kama wageni. Mama pia wa nyumba aliwakaribisha hawa. Mwishowe huyo boyfriend alikuja akafanya nini? Akaoa huyu msichana, akawa bibi yake. Na huyu alikuwa amemwandika, alichangia sana kwa harusi yao. Hawakuwa anajiweza kwa harusi, alichangia akatoa magari mawili, akasema mimi nataka historia yako hapa, vile umelinda mali yangu na watoto wangu pia nikusaidie. Akawa very open, wakafanya harusi, huyu akachangia kabisa mpaka sahihi huwa wanaenda kwao kama mashemeji sasa. Unaona?
Priscilla, nakuona ulikuwa umekataa swala hilo, lakini pengine ungekuwa umelianza usingekuwa umeandika watu wengi.
Yeah.
Ni kwa sababu out of my experience kuna moja tulikuwa very free hivyo na ikafika kiwango ambapo sasa niheshimu. Sasa vile tumeanza kuwa free, unamwona sasa hata anatoa maneno ya kwa nyumba yangu anaipeleka kule nje. So kutoka hapo ndo nikasema sasa mfanyikazi tutakuwa na relationship ya kufanya kazi. Although ule niko naye saa hii I'm feeling very comfortable. So huyo naweza sasa hata nimempeleka kwetu nyumbani kwa mama yangu, tumeenda naye kwa mama yangu. So nimeanza kuwa na hiyo confidence sasa. Lakini hapo mbeleni nilichomeka sana wakati nilifanya hivyo, ndio maana.
Nadhani ni kuwa makini tu, manake wanasema watu wakikaa pamoja lazima watakwaruzana.